Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumevuka Christmas salama na Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kufika mwaka mpya. Napenda wote watu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla na watu wote duniani. Mwenyezi Mungu atubariki, atupe afya njema na maisha marefu. Changamoto tulioipata au tulioipitia wanamuziki na sio wa dansi tu, kubwa ni janga la corona tulipitia mwaka huu 2020. Limetuathiri sana. Ule miezi mitatu tuliokaa bila kufanya kazi ilitukwamisha mambo mengi, na lazima niseme kwamba hata bendi nilokuwa nayo ya Shadai sitakuwa nayo tena, kwa sababu yule mshirika mwenzangu alikuwa mkurugenzi mwezeshaji alikatishwa tamaa baada ya kuona miezi mitatu ile imepita bila kufanya kazi. Tangu mwezi wa kwanza tuko kambini, tukaja kuitoa bendi mwezi wa 7. Kile kitu kilipelekea bendi ile kuyumba, na mimi nimejipanga upya sasa. Mungu akijalia nitaelezea huko mbele, lakini mimi binafsi nimekutana na changamoto nyingi mbali na corona, lakini mwaka huu kwangu haukuwa mzuri. Haukuwa mzuri kwa maana pamoja na kupoteza muda kwa mwaka mzima kutengeneza manyimbo, lakini bado hatukuweza kufikia manufaa au tukapata tija kupitia kazi ambayo tumeifanya. Mbali na misukosuko ya kazi kutokusimama, lakini pia wale mashabiki ambao wanafuatilia, utakumbuka mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 2 ilimpoteza mama yangu mzazi, na tarehe 3 tukamuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Na tangu pale sikuwa na mambo mazuri nikifikiria hili na hili. Hata nilitunga nyimbo hiyo ya msiba mama ambayo inaitwa Yatima Mzee, lakini bado sikuweza kuiachia mapema kwa sababu hata ile muda ambao natengeneza wimbo huu, kila dakika nilikuwa natengeneza ile nyimbo nikawa natoa machozi tu. Nikaona kwanza niiache ijapo nipoteze poteze kidogo miezi, na kwa sababu Mwenyezi Mungu kaomba kusahau, baada ya miezi mitatu ndo nikaanza kuitengeneza nyimbo ile, yani kutoka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10 ambapo tayari wimbo ule umekwisha. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimetutokea na mimi binafsi zimenifika pia. Lakini jambo la pili, Mwenyezi Mungu akijalia 2020 tukivuka kuingia 21, basi naamini 2021 kama mipango yangu itakwenda vile vile, Mwenyezi Mungu akijalia, nataka uwe mwaka wangu, kwa sababu kuna kazi nimeziandaa mfululizo, na moja naachia hii video ya Yatima Mzee ambao ni wimbo mpya kama nilivyosema mwanzo, ambao nauachia hivi punde, na ninaamini kwamba wimbo huu utanitangaza na utafanya vizuri kama ilivyokuwa Kilio cha Yatima, Tunda na nyingine. Hivyo basi mashabiki wote wa Mbeya, Iringa, Songwe huko Rukwa, Ruvuma, watu wakae mkao wa kura, na Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuwaletea kazi nzuri na za kiwango cha hali ya juu, kwa sababu hata video nimefanya safari hii ni video nzuri, haina mambo mengi, lakini ni video kali sana. Naamini kabisa kwamba watu wataipenda, pamoja kwamba huu wimbo wa huzuni utawaliza watu pia, kwa sababu watu watakumbuka familia zao zilizopotea. Lakini yote kwa yote, basi Mwenyezi Mungu ndio amepanga haya yote, vizazi na vifo. Nawapenda wote kwa jina la Mungu. Nawatakia maandalizi mema ya mwaka mpya, na Mwenyezi Mungu atuvushe salama salmin.